Right. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye sehemu ya pili. Bila shaka ikiwa ni siku ya Alhamisi, lazima mazungumzo yaweze kuhusiana na swala zima la vijana, na siku ya leo tunazungumzia kuhusu sanaa, na nikujuze tu kwamba miongoni mwa msukumo wa serikali ni kwamba vijana waweze kujitafutia ajira, na kutokana na hali kwamba pengine ajira imekuwa ni tatizo kupata, wengi wamejitosa katika sanaa, lakini tatizo kubwa ambalo linawakumba ni jinsi ya kukuza sanaa hizo ili ziweze kuwapatia na kuinua hali zao za kiuchumi. Na ndiposa siku ya leo tunataka kufahamu pengine hali halisi ya ukuzi na ukuaji wa sanaa ni vipi. Wewe iwapo upo na sanaa yako, pengine ni kuimba, pengine ni kufanya filamu, pengine pia ni sanaa ya uchoraji, zipo sanaa nyingi sana, michezo. Je, unaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba sanaa hii umeikuza? Jinsi ya kulea sanaa yenyewe ni kivipi? Na pia pamoja na hilo, unahitaji kupewa msaada wa kivipi katika kuhakikisha kwamba sanaa yako inakuwa kwa kiwango chake? Ndiposa nikaweza kumtafuta bwana mmoja hapa ndani ya studio ambaye ni mweledi wa masuala haya ya sanaa, maanake amekuwa kwenye shughuli pevu ya sanaa ya filamu kwa muda mrefu. Atakuwa anatueleza alianzia vipi, amefikia wapi kufikia sasa na malengo yake ni yepi. Na pamoja na hilo, yeye kama mmoja tu wa wale washikadau kwenye sekta nzima ya sanaa anahisi hatua imepigwa kwa kiwango kipi hadi tumefikia hapa mahali tulipo. Na si mwingine bali ni Bwana Abdul Hakim Sheli, atakuwa anajitambulisha kwa kikamilifu, lakini pia nikuweze kukushirikisha mpenzi mtazamaji kwenye mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Sema nasi, unatazama ukiwa wapi, zungumza nasi pia utuambie maoni yako ni yepi kuhusiana na kile ambacho tunakizungumzia hapa, ambao ni ukuaji wa sanaa. Unahisi serikali imejukumika katika kusaidia vijana kukuza sanaa zao, na unahisi pengine vijana wanapitia matatizo yepi katika ukuaji wa sanaa? Kuna wale ambao wanasema kwamba vijana wenyewe ndio wanasababisha sanaa zao hazikui. Je, hilo ni kweli na litatatulika ama litatatulika kivipi? Ndiposa na kujuza tu kwamba uweze kuzungumza nasi, nambari zetu ziko wazi kabisa. Tumia nambari hiyo kutuma arafa ama utembelee kurasa ule wa WhatsApp, alafu pia Facebook unatupata mbashara kwa njia mufti sawa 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 kabisa. Karibu sana kwa kufika hapa ndo Boss TV.
Asante sana. Naam.
Kwa yule pengine anakutazama kwa mara ya kwanza, Bwana Abdul Hakim ni nani?
Abdul Hakim ni jina limepasua mwamba hapa jijini Mombasa, upande wa Kwale County na pia Kilifi County, na napania lipasue kila mahali kabisa. Kwa majina anaitwa Abdul Hakim Sheli. Mimi ni mzawa ama mzaliwa wa Kwale County, lakini nyumbani ni Kilifi County upande wa Kaloleni kule. Lakini makazini kwangu sana sana ni hapa jijini Mombasa upande wa Likoni hapa. Ndio kazi zangu zimepiga nanga ama zinaendelea kujisukuma zaidi kutawanyika kila mahali.
Right. Kazi zipi hizo unapozungumza kazi zangu?
Naam, mimi ni producer ama nafanya na production kwa jina Shelly the Stars Production, ambapo tunafanya mambo ya video ama visual, ambapo tuna shoot movies, video songs, yani kijumla wa tasnia ya video tunaifanya sisi hapa.
Filamu hii.
Naam, filamu. Naam.
Right. Na umekuwepo kwa tangia kama miaka mingapi?
Ni kipindi kirefu kufikia sasa kuanza upande wa hii nyanja yangu. Nikikumbuka nilianza mwaka 2013 nilipokuwa nimejiunga kusomea diploma. Hapo ndo nilipogundua kwamba kuna kitu naweza, kwa sababu ilikuwa talanta yangu ni sanaa, lakini passion ama profession yangu ni utangazaji ilikuwa.
Right.
Sasa nilipokuwa nimejiunga katika chuo cha utangazaji, nikajigundua kwamba kwa nini kama naweza fundishwa upande wa cameras, naona watu wana act, kwa nini nisiwe producer? Sasa nikawa nafikiria kuna kitu naweza. Na kuna jamaa mmoja ambaye alinipatia uchungu kidogo upande wa Ukunda Kwale County, ambapo tulikuwa tuko vijana tukianza sanaa na yeye alikuwa producer. Bwana alikuwa ana longo longo, maproducer wengi alikuwa na longo longo, sitamtaja kwa jina kwa sasa.
Right, right.
Imefika wakati atufanyie filamu, hatuna hela, mtaji hatuna. Kidogo tulichonacho akawa anatuzungusha. Sasa alinitia uchungu mkubwa, kwani mimi siwezi fanya hii kazi? Nikasaidia vijana ambao wako chini kama mimi ile hali yangu.
Right.
So nilipojitosa katika chuo cha utangazaji, nikafikiria kupania kuwa producer pia kando na utangazaji. Na hapo nikaanza polepole. Ilikuwa ni kuna groups nyingi sana za vijana ambao wananitambua. Kuna Wema Arts Groups, kuna Kuna Likoni Kaya Arts Groups ambao nikikumbuka Likoni Kaya Arts Group ambayo iko sehemu za Likode pale, kiongozi wao Bwana Mashua namtambua.
Right.
Kabla kiongozi alikuwa Adamu, hapo ndo wakanitafuta, Sheli, naona wewe unasomea kitu fulani ambacho kinahusika na kitu fulani, hauwezi kutufanyia filamu? Nikafikiria kujijaza. Okay, mimi niko na desturi kwamba kitu kama siwezi, siwezi mwambia mtu siwezi. Nikajijaza, naweza shoot bana, naweza edit. Wakati ule sijaanza hata afanya mambo na editing wala shooting, lakini nikajijaza naweza shoot, naweza edit. Wakanipatia kazi. Nipatia kazi ya kwanza, nikaenda Google, nikafikiria watu wana shoot vipi, watu wana edit vipi. Okay, although shooting kwa hiyo process tushaanza kufundishwa shule. Nikajitosa tukaanza kushoot film na baadaye kwenye editing ndio bado sijatumia editing na mwisho nikajitosa kwenye editing.
Naam. Umetaja jambo la msingi sana pengine ambalo vijana wengi hawalifanyi kuhusu kwamba kujitambua uwezo wako uko wapi.
Naam.
Na hilo ni jambo ambalo vijana wengi pengine wanashindwa pia kufahamu, pengine mimi kama kijana uwezo wangu uko wapi. Ilikuwaje kuwaje wewe ukaweza kubaini kwamba naweza kufanya hiki na kwamba si hiki?
Asante sana kwa swali. Unajua kama kijana ama na wakati wetu lazima tuende na wakati na pia kujifikiria. Usiangalie upande mmoja, usifikirie hivi zitagongana, utakuwa mwisho wa mawazo. Inafaa ufikirie kupanuka. Sasa nilipoona nasomea utangazaji, nikaangalia nina uwezo na kila siku na watch movie tofauti tofauti za Watanzania, napata ile passion.
Right.
Unatafuta passion yako nyingine, usione upande mmoja kwamba utalalia upande huu peke yake. Nikafikiria maisha lazima uwe na biashara mbadala, uwe na vitu ambavyo unaweza fanya wewe mwenyewe kama mwenyewe, usitarajie kwamba utaajiriwa milele mahali.
Right.
Sasa ukifikiria kama vile kijana kwamba usifikirie kuajiriwa milele, ajiriwa lakini ufikirie baadaye kuna kitu ambacho utakuwa unakifanya, ni passion yako, so it's in you. Unajua hata mtu akikua, mtu hataki kuwa utabaki nayo mwenyewe.
Ianzie ndani kwanza.
Labda afanye kurithi, lakini bado utakuwa na profession yako umekufa nayo mwenyewe. So kujigundua ilichukua muda. Hata wazazi wangu walikuwa wanasema jamaa tutakuwa chizi, utakuwa chizi mwanangu. Lakini fika pale mpaka mzazi wangu mamangu ananiambia, kijana wangu nakuombea. Aliponipatia zile baraka ndio kuna mambo mengi yakaanza kufunguka sasa. So kijana anafaa ajigundue. Usitake taaluma ambayo itakuwa nzito kwako baadaye kuimidi. Mtu kwenu mmezaliwa kwenye background noma kabisa, background iko chini kifedha, but unapata kijana anasoma lakini yeye anataka taaluma ya uendeshaji ndege kwa rubani.
Naam.
So unapata ni vitu ambavyo vinakuwa vigumu kuvisukuma. Vinakuwa vigumu mpaka akimaliza taaluma yake unampata anaanza kuzembea. Mwishowe ndio unakuta watu wengi wanasema kusoma kuna shida gani? Kusoma kuna maana. Utasoma mwishowe utazurura. Ambapo sasa ni uongo, ni kulingana kijana ameje katika fikra finyu kwamba hawezi yeye kujitambua yeye ni nani. Lakini akijitambua yeye ni nani, anataka nini, hapo wasomi wengi watakuwa wanaambiwa wanatija katika masomo yao.
Right. Jambo lingine ambalo lipo hapa katika swala zima la sanaa, wengi wanauliza pengine hii sanaa ambao tunaambiwa tujitose ndani, hakuna pengine kazi ambazo tunazozihitaji, na kupitia sanaa tunaweza kujipatia riziki na kujikimu katika hali za kiuchumi.
Naam.
Yule kijana ambaye hajajitosa kwenye sanaa anauliza swali kama hili, hii sanaa kweli yalipa, ina pesa kweli, ama nitakuwa tu nipo nipo?
Asante sana. Kusema kweli sanaa ina pesa na pia sanaa haina pesa. Sasa inategemea utataka kujitosa upande wa pesa ama ule upande ambao si wa pesa. Kwa nini niseme hivyo? Kuna vijana wengi kufikia sasa wameanza sanaa na bado wao hawajaona ule ulingo wa kutafuta pesa. Na kuna wengine wameshaona ule utamu wa kupata pesa. Kuna njia nyingi sana katika sanaa, kwa sababu ukiangalia sanaa hapa Kenya kidogo haiko kama vile jijini Tanzania, nchi jirani Tanzania, kule kidogo kuna msukumo mkubwa wa ile fedha kuipata kwa njia ya haraka.
Naam, naam.
Lakini hapa Kenya ni kuanza kujisukuma mwenyewe. Lazima wewe kama msanii ukianza sanaa, wewe kama wewe jiuze pale kwako within your village.
Kwanza.
Yeah, jiuze within your village. Ukishapata mileage utapata market kwa village. Wakishakukubali panuka kidogo tena.
Aha.
Jipanue kidogo pale kitongojini kwako kote, kwa ile area yako yote, alafu baadaye uingie kama ni Kenya nzima wakutambue. Baada ya Kenya nzima sasa pania kama unataka East Africa sasa upanuke. Hauwezi anza sanaa kifedha ama kutotambulika tayari umeanza tu movie tayari unataka tayari ipande East Africa ama utambulike zaidi.
Aha.
Kuna mahali utaanzia kwenye msingi. Fanya kama ni filamu, umefanya filamu yako, unatarajia nini kwenye filamu? Kwa sababu utakuwa umepoteza pesa. Fikiria mbinu gani, haujarejistiwa labda na mashirika makubwa ya Kenya kupata hela, wala haujapata television ambayo itakuwa runinga ambayo itakuwa inakupeperushia movie zako.
Inaonyesha filamu zako. Naam, naam.
Sasa wewe kama wewe fikiria, hii filamu yangu nimeifanya, nifanye kitu gani nitolee hela yangu nimeitumia kuifanya na faida na wenzangu wale. Okay, mathalan Kuna viongozi kwenye kaunti zote na viongozi tunawatumia wale wamewekwa kutusaidia sisi.
Kweli?
Viongozi wako wengi, ma MCAs, wabunge wako wengi sasa hivi, mwanzo vyeo ni vingi sana vimegawanywa gawanywa. Alafu pia kuna waziri wa michezo, waziri wa nini, wako wengi. Sasa kama vijana, mimi kwa wanaoanza kabisa filamu, mkianza msi act film kwa sababu tu uact uonyeshe mama yako, ndugu yako, dada yako, alafu tena utake matarajio ya malipo. Kuna viongozi, naam, kuna viongozi unaweza kuwaweka karibu, ukawatumia barua, ukawafuata, bwana, mimi nina filamu yangu nimefanya, hatujapata uwezo wa kufika mbele.
Yatokee hapo hapo.
Kitu cha kwanza tutafutie uwezo wa kufika mbele, lakini hapa nyuma kabla tufike kule mbele, tutakuwa tufanye kama harambee, tujulikane, tuishie wakubwa wenzako, viongozi wenzako waingie pale ndani, ni kama harambee na kama uzinduzi wa ile filamu. Sasa pindi mtakapozindua ile filamu na viongozi na wale viongozi wanawapatia nafasi ama tunaita kwa lugha nyeti michongo, wanakuangalia michongo michongo kila mahali. Kuna kiongozi atakuwa anajuana kama na BOSS TV vile mathalan, anajuana na chaneli zingine vile, wanawaconnect ya kule while wanapatia mileage pale, mtachangiwa pesa, alafu pia mtapata misukumo mingine ya kusukumiwa kwenye matelevisheni.
Right. Bila shaka. Kwa hivyo ni ushirikiano wa viongozi katika swala zima la sanaa.
Ni ushirikiano. Naam.
Utakuwa unanielezea hapo baadaye kuhusiana na hilo. Lakini tatizo kubwa ambalo vijana pia wanaopitia ni kwamba pengine ndio naweza kuwa na sanaa nzuri, tuseme pengine mimi ni mwigizaji wa filamu, pengine mimi nafanya production kama zako, lakini hali ya kukuza hiyo sanaa ndo kuna changamoto hapo, ndo kuna kindumbwendumbwe.
Naam.
Huku kukuza siri ni nini?
Siri kwanza ya msanii mwenyewe ni kujiamini kwanza. Kabla ukuzwe unafaa ujiamini. Ni wasanii wengi, vijana wengi, watu wazima wengi pia wamejitosa katika ulingo wa tasnia hii, lakini hawajiamini. Anajipata ana ile passion anataka kuwa msanii, lakini ameingia kwenye ile tasnia, director anavyomwambia hivi, hamsikizi mwanzo director. Kwa sababu director akiangalia uso wako anajua wewe unafaa kuwa baba, wewe unafaa kuwa kijana. Sasa pale ni ule uwepo wako wa kusikiza na kutia akilini. Kama wewe ni msanii ambaye haujiamini, umeambiwa hivi na kiongozi wako fanya hivi, bado unamkejeli ama unafanya fanya tu, atakutupilia mbali. Na inafika wakati sasa sanaa vile ni changa, director hatataka kujisumbua sana na wewe, amekwambia act, ongeza kufanya sura iwe na makunyanzi ndio itoke vizuri, wewe bado una ninio. Rafika mali sanaa najua hiyo movie haitafika mbali, atakuacha. Ah, sawa, twende action, ameweka kamera. Sasa unapochukua filamu yako unapoingiza katika jamii, unapata hautotambulika kwa sababu ule muonekano tayari utakuwa mtu akicheki hivi anaangalia, jamaa hawawezi. Hao wapi hao?
Right.
Walikoni hao Wakenya, waona Wakenya. Sasa unadhani Wakenya, tumezoea Watanzania, wa Nigeria, Wakenya.
Ehe.
Sasa unapata market yako inakuwa slow mwanzo. Uwepo wako kwenye tasnia na ile mishiko ya jamii unakuwa inakukataa.
Kwa kutojiamini sasa.
Ya, jamii imekukataa. Hauwezi kuwa msanii mzuri, lakini jamii kwanza ikukubali. Sasa passion yako, dedication yako, wewe mwenyewe kwanza, nataka kufanya sanaa, nina ile ari. Hata ukienda mahali action, unajihisi utoe kitu kulingana kwamba ni passion. Kama vile unavyokula ugali, unaula, unashambulia na njaa, unahisi raha. Sasa unakuwa pale kwenye tasnia ya sanaa, unapiga vitu ambavyo vitakuwa wewe mwenyewe vinakusisimua. Sasa lazima kitu kinachokusisimua kitasisimua jamii, na hapo ndo unaanza, umetoka kwenye region yako, umepanda Kenya na bado unapania kwenda East Africa yote.
Right. Bila shaka. Na katika sanaa yenyewe pia vijana wengi inasemekana kwamba wanapojitosa kwenye sanaa kama hizi hujitosa na malengo tofauti, ndio maana unaona kidogo wanakwamia njiani. Na sasa nashindwa kuelewa pengine lengo zuri haswa la kujitosa kwenye sanaa laweza kuwa lipi na lengo lipi ni baya. Pengine unataka kuingia kwa sanaa kwa kufanya lipi ambalo litaonekana kuwa ni baya, haitasukuma ile sanaa yako kwenda mbele.
Umesema swali zuri sana. Katika sanaa ni ukweli kuna vijana wengi, kila mtu kwenye sanaa ana malengo yake. Haya malengo ndio yanafanya wewe uende ama wewe urudi nyuma. Kwa mfano, kuna msanii ameniona mimi nikiigiza, akapenda mimi kuigiza kwa sababu mimi watu wengi niko na mafans.
Naam.
Unapata generation yetu ya leo watu wengi wanaume, nikiangalia upande wa wanaume wanapenda showing off, kuonekana. Sasa labda ameona mimi nahojiwa ama nimepata mwelekeo mzuri wa msukumo wa jamii. Sasa yeye atakuwa anataka kufanya sanaa kwa sababu pia yeye labda aonekane kwenye jamii. Sasa unapata yale malengo yake ni ya kuonekana. Kuna mwingine mathalan anajua wasanii uhusiana na warembo wengi. Sasa akaleta tamaa ya ngono. Akiangalia hivi warembo, kumbe hajui kama pale watu wanaweza kuwa umekaa kwa bed, kuna ma directors, kuna camera persons, watu wote wako kwa room.
Lakini ni ukweli, si kisio.
Sasa watu wamelala kwa kitanda wanajifanya kufanya mahaba, lakini hakuna kitu wanafanya. Lakini sasa mtazamaji atadhani walifanya pale, alimkiss pale. Sasa kuna mtu atasema nataka kuwa msanii mazee, watoto wazuri wazuri warembo. Da. Hapa lazima pia mimi nipate vijikisi. Sasa yeye ataenda kwenye sanaa kwa sababu ya manufaa yake ya upande mwingine wa mambo ya mapenzi. Unanipata?
Na kuna msanii mwingine ataenda pale kupata ile sasa mileage kubwa ya fikra ya kutoka mbali ama ya kuenda mbali na atafute fedha kupitia ile sanaa. Sasa atakuwa na ule msukumo, akiamba lala chini atalala chini, kwa sababu najua hapa natafuta mambo nilale chini, mwisho wa kwisha nitakuwa na mishiko mizuri nijiendeleze.
Right. Right.
Sasa
Ambayo hiyo ndo sasa ndo sababu na lengo zuri la kujitosa kwenye sanaa.
naam, ambapo hapo ndio naam, hilo ndio lengo zuri kabisa.
Na nahisi kwa nini pengine vijana wengi hawajalitambua hilo.
Mimi kiupande mwingine nitasema kwamba vijana wengi tuna tamaa. Lazima tamaa tuweke nyuma. Kila jambo kabla ulionje lazima uumie.
Right.
Hakuna mahali utaingia tu rahisi rahisi. Lazima uumie. Vijana wengi sisi hatutaki kuumia, tunataka msukumo tu, tukiingia mahali tayari kila kitu kimeshakuwa vizuri. Tukiangalia wasanii wengi kutoka nchi jirani ambao tunaipenda Tanzania, watu wengi tunapenda kuangalia movie zao. Ukiangalia wengi wameanza mbali. Wengine tukieleza mtu akueleza story yake utasema ah, bro uongo. Hata mimi tayari hivi nikimweleza mtu story yangu nilianza wapi mpaka kufikia hapa, ataniambia ah, Sheli bwana tudangana, tutakuona sasa hivi kwa televisheni si nini, atakuona. Hajui kama lazima uumie. Katika maisha kitu chochote kijana nakwambia lazima uwe na historia.
Lazima uwe. Aha.
Historia ni muhimu. Ukikaa hata ukikaa babu yako atakuelezea historia yake. Kwa nini wewe usio na watoto wako wajukuu zako uje uelezee historia yako? Hata ukiangalia wana biashara wengi lazima amepitia, ameanza kuuza njugu, akapanda wapi, akapanda wapi, akafika. Lakini kwenye sanaa wewe unataka kujitumbukiza tu tayari pap, tayari uko kwenye kipindi chaonyeshwa channel fulani ama TV fulani. Haiwezekani. Lazima uanzie pale chini. Wakukejeli, wakuambia bwana bwana bwana. Sasa kukejeli pia ukubali matokeo ya ukejeliwa, kwa sababu ukejeliwa ndio utajua hapa nakosea. Kesho utaongeza bidii fulani.
Bila shaka.
Naam.
Na katika pengine kutamatisha hapo kwenye swala zima la malengo, tunahisi pia kwamba pengine sisi ambao tunatakana tuweze kusupport hawa wasanii ndio tunawa let down. Maanake tuseme kijana pengine anaweza kuwa na lengo zuri sana la kutaka kujitosa kwenye sanaa ya uigizaji, lakini anashindwa kupata ile support, anaona ni kama hii haipokelewi vyema. Unahisi pia jamii yatakana ichukulie vipi swala zima la sanaa?
Msukumo ni muhimu sana katika sanaa. Na vijana wengi sisi tukiwa vijana watu tunapotea mapema kama tuna ule msukumo wa kisanaa, ambao msukumo huo unaanza kwanza na nyumbani. Lazima kila kitu kianze nyumbani. Kama nilivyoanza kusema, mimi nilianza nyumbani, wakaanza kidogo kunikejeli kwa sababu labda walifikiri najaribu. Lakini baada ya kuisha kuona da, huyu kijana ana msimamo, baadaye wakaanza kunipongeza. Na pongezi yao ilinipatia moyo. Kunipatia moyo nikajifeel kama nyumbani wamenikubali, kwa nini nisijaribu jaribu huku nje wanikubali?
Naam.
Sasa msukumo unaanzia nyumbani. Wazazi, mtu ama kijana wako ana talanta fulani, mpatie ule msukumo. Lakini pia uwe na uangalifu, uangalie talanta ni gani. Si kila talanta unampatia kijana wako msukumo akaingia talanta zingine ambazo sizo kijamii, zina fikra mbaya, kwa sababu hizi tasnia pia kuna upande mwingine, wengine wana act filamu chafu, nudity zile zina picha mbaya. Huwezi msukuma mtoto wako ama kijana wako aingie upande ule.
Aende akafanya zile.
Na sanaa ile yenye manufaa na mazingatio utamsukuma. Baada ya nyumbani huku nje, marafiki nao lazima tupatiane support, kwa sababu mimi nikiwa nawe kama rafiki yangu lazima tukikaa tuko tunazungumzia mambo fulani, lazima tuniambia bro, unaweza, unaweza. Ni msukumo mwingine.
Ehe.
Tukiingia msukumo mwingine ni wa viongozi wetu. Viongozi wetu lazima waboreshe, kama MCA, wabunge. Lazima eneo bunge lako ujue kuna vijana ambao wanafanya vitu fulani. Na katika kila bunge na kila eneo bunge lazima lina vitongoji ama lina branches za watu ambao wanahusisha kwenye mambo ya sports. Na sports wasiangalie michezo tu. Ukiangalia sasa wengi katika kata zetu za ubunge unapata kuna hizo programs ama kuna hizo offices za sports, lakini sports wanashughulika sana sports za mipira. Unaangalia tournaments wanaingia sana.
Tournaments, hizi tournaments.
Ukiangalia hata ukifuatilia sasa utapata wanaingia sana kwenye mipira, washapeleka neti, mipira nini nini, football matches.
Wanasahau filamu, kuna sanaa zingine.
Wanasahau kwamba waingize sana pale. Hata budget ikija, budget unasikia budget imekuja ni watu wa sports, alafu sports hatuwapatii tu kiwanjani, tunawapatia kijumla. Lakini hujasikia kwamba kumeingia budget ya wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, waingizwe pale ndani vizuri, walelewe vizuri, utapata na ile morali. Sio tu njoni njoni, kuna mambo sio sanaa wanaohitaji, kwa sababu kama kufikiria sasa upande wa kampeni uko karibu, wanaohitaji wasanii wanawatumia sana.
Hiyo ndo barabara watachukua sasa.
Yeah, kumbe wanajua kwamba sanaa ina umuhimu wake.
Naam.
Imefika mahali ambao wanajua umuhimu wake, lakini kipindi cha siasa kishaisha, unaona wasanii wameachwa.
Right.
Sasa wanaona wanakuja bana Sheli, nataka uniimbie nyimbo fulani, ama kuna program fulani ya movies mnifanyie, mniguse kwenye ile movie yenu, mnisifu mimi kama mbunge mzuri ama MCA mzuri.
Wanawalipa pesa. Sasa ni sawa sana kumhonga mtu kwa malengo yako, lakini malengo yake akiyafuata hakuna mahali utakuwa unampeleka.
Kwa malengo yako. Vizuri. Nataka nichukue mapumziko mafupi hapa kwa mara ya kwanza, alafu nitakapokuwa narudi itakuwa unanieleza pengine ukiangalia Kenya na mataifa mengine katika sanaa tumeachwa nyuma, haswa katika swala zima la filamu, japo tunajaribu sana na tunakakamua, lakini yapo mataifa ambayo yametupiku.
No.
Sababu inaweza kuwa nini na ni kivipi pengine tunaweza kuhakikisha kwamba tunawafikia, na pia swala zima la mchango wa serikali katika kuzungumzia swala zima la sanaa, na sasa hii tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Sanaa yenyewe ipo na jukumu katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi wa amani na swala zima la huru na haki. Itakuwa naeleza hilo baadaye. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tunazungumzia swala zima la ukuaji wa sanaa haswa kwa upande wa vijana ambao ndio mstari wa mbele wanaopewa msukumo wa kujitosa kwenye sanaa ili kuinua hali yao ya kiuchumi, lakini tatizo kubwa ambalo linawakumba ni hali ya kuweza kukuza sanaa hiyo ili iweze kufikia kiwango cha kuleta pengine hela pamoja na kujikimu kimaisha. Na ndiposa nikaweza kumtafuta Bwana Sheli na yupo hapa studioni, atakuwa ananieleza zaidi kutokana na jambo hilo. Alafu pia usisahau kwamba tutakuwa tuna engage ama tutakuwa tunazungumza na kikosi kingine kutoka kule maeneo ya Kilifi, na ni kikosi tu ambacho kinakusanya vijana na kuwapatia fursa ya kukuza talanta zao kwenye sanaa, na atakuwa ananieleza pengine hatua walizochukua ni vipi, na wao kama wazazi, kama jamii wanahakikisha vipi vijana wamejukumika na wamehusishwa katika swala zima la sanaa. Katika mazungumzo yetu, na nikuuliza hapo awali kwamba tukiangalia taifa letu la Kenya sasa hivi, tukipiga msasa na kudadisi jinsi hali halisi ilivyo na tukijaribu kujilinganisha na baadhi ya mataifa mengine, ni kana kwamba Kenya kidogo imewachwa nyuma katika ulingo wa sanaa. Sababu pengine mimi siwezi jua, lakini wewe kama mmoja wapo wa wale ambao ni washikadau na mupo ndani ya sanaa, sababu inaweza kuwa nini haswa?
Kusema kweli ni jambo ambalo linakera na kukereketa nyoyo za wasanii hili Kenya, na kukereketa nyoyo za wasanii hapa Kenya.
Kukera na Kiswahili hicho.
Kama mimi tayari inaniumbua.
Aha.
Tukipiga mfano wa Tanzania, unapata wasanii wengi wako karibu na viongozi.
Naam.
Napata msanii wa filamu ama msanii wa uimbaji amejitosa bungeni mara kwa mara, mara amepewa mpaka speech za kuongea, yeye si mbunge, mpaka tunapata wanaongea mabungeni kwenye miswada mbalimbali, wanakaribishwa kwenye mikutano ya hadhira, mpaka rais mwenyewe anaweza mruhusu msanii.
Aha. Right.
Ambapo sasa mimi kama mimi siwezi tayari, ama msanii mwingine ndiye tayari kwa uhuru, bwana mheshimiwa, nataka kuongea nini, itakuwa ni kitu kigumu sana.
Ngumu.
Kuna procedure ambayo ni ndefu sana mpaka kufikia pale, hasa na kama mimi ambaye bado sijatambulika kwenye serikali kubwa.
Naam.
So unapata Kenya viongozi wetu wameteremsha sana chini sana, hawatutambui kama wasanii, na wakitutambua basi ni kwa uchache, na uchache huo hautafikia wasanii wote wa nyanjani chini, ni wasanii baadhi, tunasema wale mastaa tayari ambao wamekuwa. Unapata star atabaki kuwa star na msanii mdogo atabaki kuwa mdogo, na akitaka kuwa star ataumia sana mpaka afike pale mahali hata mfikie ule star wa kale.
Right.
Unapata kuna wasanii wengi wakubwa hapa Kenya lakini hawatambuliki.
Naam.
Unapata ni wale wale wamekuwa wakongwe, wazee wengi wamekuwa wakongwe, wamekuwa wazee, lakini bado unasikia mahali wanatajika wao, unafika mahali mtu fulani, mtu fulani.
Aha.
So unapata kuna vitu fulani Kenya hatuna, na hiyo yote ni uongozi.
Uongozi.
Ningependa uongozi ubadilike kuhusiana na mambo ya tasnia ya sanaa, tupewe kipaumbele kama wasanii,
Kwanza uongozi wa sasa kwani uko vipi mpaka ubadilishwe?
na simaanishi uongozi wa sasa, ni uongozi kutoka karne, kwa sababu tukiangalia sanaa kutoka karne bado so unaona wasanii wengi waliokuwa wanatajika, wengine waliofariki, the late au the late, tulikuwa tukiangalia kwenye vioja mahakamani ni mzee nani, Ojwang ama nani?
Ojwang, right?
Yeah, marehemu huyo. Unapata wengine ukiangalia background yao wamekuwa wakitajika sana, lakini hawana manufaa mazuri katika maisha yao ile sanaa. Unapata mtu anaonekana kwa television daily. Tangu nilikuwa mtoto mdogo, huyo mzee alikuwa nikimfahamu mpaka akafariki. Na tunapata aliangaziwa na watangazaji pia, ukiangalia background yake ya nyumbani kwake ni mtu ambaye alikuwa yuko duni kidogo. Lakini unapata runinga kubwa tena za hapa nchini Kenya alikuwa zikimwangazia, unapata kipato chake bado kilikuwa ni kidogo.
Right.
Sasa sembuse wewe ambao uko nyumbani na yeye, sasa unaona bado kuna kikwazo kikubwa. Lakini ukiangalia nchi jirani Tanzania, unapata wasanii wako na freedom kubwa ya sanaa. Msanii akijiita msanii Tanzania anajifeel, ai mimi hii ni smart, ni kitu ambacho anajihisi.
Ni msanii. Right. Kwa hivyo tukirekebisha uongozi katika sanaa tutaenda mbali.
Naam. Naam.
Ndivyo unavyosema?
Ya, tutaenda mbali. Wawekelee mkazo mambo ya wasanii, kuwe kuna vitu vya kugovern wasanii. Msanii amefanya kitu fulani anapewa kipaumbele, hata bungeni hapa na hapa bungeni tunatajwa mambo ya wasanii, wasanii wanafaa wafanye hivi hivi hivi, sio tu kukaa wakisema tetesi tetesi zinafuatiliwa chini chini zinaisha.
Right.
No, iwe kitu verbally kinaongelewa. Hata rais mwenyewe akikaa awe anaongelea mara kwa mara, isiwe kitu tu ni kwa sababu labda kumetoka tu senti fulani basi akaambiwa hizi, baadaye inanyamaziwa tena, wasanii wanaanza kukurupuka, wanajua no, hapa na hapa sanaa inatajwa, iwe kwenye uongozi, yani sanaa.
Inatajwa bila shaka. Na katika swala zima la kuwekeza katika sanaa nalo umelichukulia vipi? Umeridhishwa na hatua zinazochukuliwa katika kuwekeza pengine fedha za wizara katika masuala ya sanaa?
Okay, nitasema kiupande mwingine tutakubali matokeo. Fedha zipo za sanaa zinatoka, lakini tujiulize, je, zinamfikia msanii mlengwa? Ndio kama alivyokuambia, kuna watu ni wasanii tayari wako juu kidogo, fedha zao ziko juu. Sasa unashangaa fedha zitamfikia msanii ambaye tayari ako nazo fedha zake, tayari yuko juu, lakini kuna wasanii wengine nguli, wasanii wakubwa ambao wako nyanjani. Je, hizi fedha zinawafikia? Na je, msanii aking'ang'ana, una, unaona pesa zimetoka, msanii mdogo atajaribu kung'ang'ana pa zile pesa, kuna vikwazo vingi anapatana navyo.
Naam.
Kwa nini kusiwe na utandawazi? Hata msanii mdogo ambaye niko kule mashinani, umesikia kuna hela imetoka ya sanaa ya serikali, lakini unapata process inakuwa ndefu.
Wajitokeza na wewe.
Kabla ufikie wapi, utaenda hivi, utazungushwa, mwisho unakata tamaa, unasema bana sanaa bana, tenda Tanzania man, tenda zangu Nigeria.
Right.
Unapata vikwazo wavipunguze.
Lakini pia Tanzania wana yao.
Pesa ndio ya unasema, unasikia wenzako wampiga milioni 2, kumekuwa sina ngapi, wamepewa laki laki mbili, wasanii gani wameungana, sio? Na huko kuungana kwa ukiangalia kuna hii kitu tunaita kuna Godfather pale ndani.
Right.
Yeye wameungana na yeye akaunganisha. Na Godfather mwenyewe ukifuatilia sana utapata pia naye kuna kakitu pale. Atambulia kidogo. Alafu kiingia wasanii. Kwa hiyo sisi kama wasanii tusione ile muonekano kwa viongozi wetu. Wakae wajue kuna Likoni, kuna Embakasi, kuna Nairobi si wapi, kuna Kilifi County, kuna wao wana ule mjazo. Hizi pesa zaenda kwa wasanii wa Kilifi wadogo wadogo wote, na wale wasanii chipukizi na wasanii wakubwa zenda. Hizi zaenda upande wa Mombasa County, hizi zaenda upande wa Nairobi. Wawe wana ile vigezo, sio wasanii afu mwenyewe ndio mnaanza kujitafutia. Kujitafutia utashindwa. Kuna msanii mkubwa ambaye yeye tayari anao mwongozo, apiga simu tu, hello bana, ndio tunakuja kesho. Vijana wangu, anaita vijana wake, vijana wangu kujeni, hakuna shida.
Right.
Kujeni, mtaniangalia basi. Wajua ni wengi lakini nyinyi ni mwapata kipaumbele.
Vijana wangu tena cha wenyewe, nyinyi mkiniangalia nitaangalia mimi.
Unapata vijana wangu, vijana wangu, nitaangalia afu wana. Sasa wewe hauna backup. Ukifika pale utakaa reception, utakaa. Ukifika pale unasikia time imeisha, njooni kesho. Kuna mwingine atazungusha zungusha mwisho namba tumekuchosha sana, chukua 3,000 hizi bana.
Basi.
Basi next year kutakuwa na mswada mwingine, yani nini, unapata vitu vya kipuzi vingine vinafanyika, vinadimisha sana.
Bila. Right. Bila shaka. Na mwisho kabisa katika swala zima la sanaa, pia sanaa ni mojawapo ya sekta ambayo ni kioo cha jamii kwa ujumla, na tunaweza tumia sanaa katika kurekebisha tabia. Na kwa sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi mkuu, na pia tumeona katika chaguzi zilizopita sanaa ilitumika pakubwa katika pengine kampeni zetu na vitu kama wale. Wakati kama huu mnahisi kwamba mtatafutwa,
Hiyo ni 100%.
kwa hivyo mtavuna pakubwa?
Tutatafutwa. Tutavuna pakubwa lakini kwa msimu. Na kwa yale yale mahindi, lakini uzuri wa mahindi yavunwa yabaki kwenye gallery, tunauziwa unga kila siku. Lakini wasanii tutavuna pakubwa na padogo, lakini kwa msimu.
Right.
Okay, kusema kweli swali lako ni zuri, umeniuliza. Waswahili wanasema sanaa ni kioo cha jamii. Msanii yeye ndo ana portray maisha ya yule kule chini, mtoto ama outsider. Mimi kama msanii nikifanya sanaa ambayo itakuwa inaporosha jamii, kuna watoto wadogo ambao wale wanachoona ndio wanachofanya. Sasa kuwaonya wasanii, kwa sababu kuna mtoto mdogo pale, kuna age ikifika anachoona ndio atakachofanya kwa mama yake, kwa jamii pia. Sasa wewe kama utakuwa unafanya vipindi ama sanaa ambayo iko na nudity, iko na taswira mbaya kwenye jamii, unatarajia yule kijana mdogo ambaye anaona afanye, utakuwa unamfunza nini?
Right. Right.
Wewe kama unatumia matusi mengi katika sanaa yako, utakuwa unatarajia yule kijana mdogo unamfunza nini? Unapata mtoto mdogo unataka kumtuma dukani, umeenda pale unakwambia kwenda, Ama unataka kumtumia hivi anakupatia tusi ambalo unashangaa alipata wapi.
Anakwambia mimi sipangwingwi.
Kumbe alipata kwenye sanaa. Aliangalia runinga, akaona msanii pale ana tusi tusi tusi. Kuna wasanii wengi wana tusi tusi na nashangaa wanapewa airplay pia.
Alright.
Sio wanapitia chini chini huko.
Na katika hali hiyo pia nataka uzungumze na wasanii wenzako ambao mupo ndani ya sanaa na swala zima la nyinyi kuwa kioo cha jamii, mnahitaji kujiweka kivipi?
Wasanii wenzangu, kitu ningependa kuambia ni kwamba tuweni wastaarabu. Wastaarabu Ni kitu ambacho ustaarabu kinafaa kwa mwanadamu yoyote, na ustaarabu ni wako wewe kimwili, kimavazi, kihisia zako na nyendo zako zote. Utakuwa na ustaarabu kamili wa kufanya kila mtu apende unachokifanya, apende unachopitia, akufuatilie. Lakini kama utakuwa hauna ustaarabu, una vigezo vyako, hulka yako ni mbaya, basi utakuwa unapotosha hichi kizazi cha sanaa na utakuwa unafanya zero bin zero ama sufuri.
Right. Bila shaka. Mwisho kabisa, iwapo watu wangependa kujumuika katika swala zima la sanaa ya filamu, wakupate wapi, unatokea wapi? Ilo ulinitajia production yenu inaitwaje?
Production yetu inaitwa Shelly the Stars Production. Shelly the Stars Production unaweza kupata katika YouTube account.
Ni Shelly ile moja ya Likoni?
Shelly ile ile Shelly double L Y the Stars Production.
Okay.
Iko studio kwa upande wa Likoni, area to Shelly Beach, hiyo area to Shelly Beach alongside approved kwa hiyo barabara. Unaweza kupata katika YouTube account yetu Shelly the Stars Production. Hapo utapata kazi zetu. Tunakuomba pia uweze kusubscribe kwa account yetu ya YouTube Shelly the Stars Production. Facebook account yangu unaweza nipata kwenye Facebook account Abdul Shell, utanipata pale. Unaweza kama una maoni yote kuhusiana na sisi, my WhatsApp number pia unaweza nipata kwa WhatsApp at 0702860557. Unaweza nipata katika WhatsApp na pia ni namba yangu direct, unaweza nitafuta.
Naam.
Tunaambia karibuni sana. Tunapania kufanya kazi na nyinyi na hivi karibuni tuna kazi kubwa tunataka tukuiachilia. Tunataka kuifanya ambayo ilikuwa ni kipindi. Hichi kipindi tutakuwa tunakiachilia hivi karibuni kwenye process. Sasa tunawaalika watazamaji wetu, wale mafans wetu wote wa Shelly the Stars Production, kuna kipindi cha tradition ambacho tunataka kukifanya na naamini mtafurahi kwani kina mafunzo kemkem ndani yake.
Right. Bila shaka mtakapokuwa mmefanya hiyo shughuli nayo pia ya kipindi, utakuwa umekuja kutuambia mumefikia wapi na pengine mnahisi mnaenda wapi, sivyo?
Naam, naam sana.
Otherwise tunashukuru sana kwa muda wako kwa kuweza kufika na asante sana, na tunakutakia kila laheri. Na nyinyi kama wasanii tunawaangalia sisi muweze kuwa kioo kwa jamii, au sio?
Naam, safi sana.
Right. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo nataka nimruhusu mgeni wangu ndani ya studio aweze kupaondoka hapa, lakini tulikuwa tunazungumzia haswa kuhusu ukuaji wa sanaa, na popote pale ulipo, natumai kwamba umeweza kuelewa hatua utakazozichukua ili uweze kukuza sanaa yako, na usisahau pia mazungumzo yetu ya pili yatakuwa yanaingia muda usio mrefu baada ya pumziko hili fupi, na tutakuwa tunazungumzia pengine jukumu la jamii katika kusaidia vijana kukuza sanaa na talanta zao. Jukumu la jamii katika kusaidia vijana kukuza sanaa na talanta zao, na nitakuwa nazungumza na kikosi kizima kutoka kule Kilifi, watakuwa hapa ndani ya studio kuelezea pengine hatua walizozichukua katika kuhakikisha kwamba vijana wanasaidika katika kukuza talanta na sanaa, na pia watakuwa wananiambia mengi zaidi kuhusiana na pengine wao wanahisi hii sanaa katika kaunti ile ya Kilifi imefikia wapi, wanaona manufaa yoyote. Yote hayo watakuwa wananieleza hapa muda usio mrefu. Kwa hivyo.